Shuka basi.
Mama.
Jitahidi ushuke.
Oh. Siwezi. Oi. Oh, mama.
Sawa. Jitahidi, najua unaumia.
Oh.
Pole.
Oh.
Sawa, ifi yangu.
Mm. Oh.
Twende, pole, vumilia sawa.
Oh.
Wifi.
Oh.
Vumilia kidogo sawa, wifi.
Ah.
Jikaze sawa, najua unaumia. Wifi, mama, wifi. Mungu wangu. Wifi. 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 Jay, Jay, we Jay. Jay. We Jay. Toka.
Kuna nini Umi?
Wifi ameanguka.
Aisha. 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 Kwani kimemkuta nini?
Nilikuwa namuua, ametoka damu nyingi sana.
Oh, Aisha. Niambie Aisha. Aisha, inuka basi Aisha.
Je, sasa tunafanyaje?
Aisha. Aisha. Nisikilize nikwambie kitu.
Sawa.
Naomba kamuite mama mdogo Fatuma. Naomba kamuite haraka. Aisha. Aisha. Mama mdogo Aisha, mama mdogo. Sijui.
Aisha,
Naomba tumpeleke hospitali. Naomba tumpeleke hospitali. Chuma tumpeleke hospitali. Nataka bajaji basi nani?
Yangu.
Una tabia mbaya.
Ah, shoga yangu ya.
Una misifa wewe. Haya, tutambulishe basi tujue.
Hapa ndo bebi wangu.
Habari yako shemeji?
Safi, mambo.
Poa.
Umependeza.
Asante.
Shem, mambo.
Safi.
Baby, wewe ndo AISHA MIGUNO, wewe ndo Halima.
Ah, huyo ndo AISHA MIGUNO.
Ndo mimi.
Umependeza.
Asante.
Safi, AISHA MIGUNO.
Ndo mimi. Haya bana shoga yangu. Sasa tukae, sasa tunaomba upate.
Haya poa shoga yangu.
Haya shoga yangu.
Aisha bana.
Bye Shem.
Uko na mimi hapa, yule nini? Twende.
Kwani kuangalia mtu ni tabu? Mbona waangaliaga wanaume na wewe?
Eh, twende. Ah.
Kwa hiyo ukiangalia wanaume na mimi nikupige. Sasa maana yake.
Hata kama twende bwana, sio vizuri uko na mimi mpenzi wako alafu angalia wewe nini?
Ah, sasa mapenzi hayo.
Ah ah, twende bwana.
Hayo muana.
Bi Fatuma,
Naam.
kulingana na vipimo vyetu hapa, ningekushauri uanze uzazi wa mpango wa sindano.
Ndio. Na niko tayari kutokana na hali ya kimaisha, hali ngumu sana niliyokuwa nayo. Nimezalisha watoto watatu na mume amenikimbia.
Kama uko tayari, ukitoka hapo chumba namba 3, kuna nesi utakutana naye hapo, atashughulikia tatizo lako.
Kwa hiyo hata mimi pia naruhusiwa kutumia?
Umemaliza shule?
Ndio.
Nakushauri pia uingie katika mfumo huo kwa sababu unaepusha mimba zisizotarajiwa. Sasa hivi mabinti wadogo wanazaa ukiwa umri mdogo sana na ni hatari. Kwa hiyo unaruhusiwa kuingia kwenye mfumo wa uzazi wa mpango.
Sawa, nitakuja siku nyingine.
Karibu sana.
Unaokoka ndugu yangu?
Nishachoka.
Nenda ikalini.
Na hela basi shoga yangu.
Kila siku ndo kuchukua huko, hapo sema una hela.
Asa madanga yenyewe sasa. Haina hata hela kama.
Mpaka nachoka.
Maana kama nzuri.
Na ukifika huko ongeza Hey, hodi hapa. Udugu.
Karibuni.
Hao ndo shoga kazi.
Udugu eka eka.
Ai. Haya, kwema lakini.
Kwema.
Za hapa.
Nzuri. Ehe, huko mtokako pazuri kweli?
Dada uko pambe tu. Tumejikusanya huko tukasema tukasalimie huko. Kwa ushoga kazi.
Wacha. Ah, udugu eka eka.
Ndugu eka eka.
Ai.
Kwanza shoga zanguni. Kabla ya yote dada, bora hata mmekuja. Na jambo langu hilo moja shoga yangu. Shoga yangu, nataka nikaeke uzazi wa mpango. Maana hivi patapofikia dada shoga yangu naona hali si shwari dada.
Yaani mimi shoga yangu sikushauri hata dakika moja. Unajua sikushauri? Hivi nyewe mwajua madhara yake?
Hem, tuambie ubaya yake maana tuko wengi.
Hey, huo uzazi wa mpango mnaita uzazi wa mpango huo. Kwanza ukiingia shoga yangu, unaweza ukapata maumivu ama ikaja kidogo ama sije kabisa na ukaumia kisawa sawa ukizipata. Ni sio vizuri ujue. Siwashauri hata kidogo shoga zangu. Alafu sasa kingine, yani wana pressure mtoto utakiwa unajimwili hivi, yani wajikuta bonge la mtu, kumbe kama mimi tu. Pili. Shoga si mzuri uzazi wa mpango dada, tumia kinga, mutumie dada kinga. Sijui mwanipata?
Shoga yangu.
Kwani uzazi wa mpango una madhara?
Madhara shoga yangu si ndio hayo. Yaani ni hivi, kama unaenda kuchoma ama unaweka hicho kidude sijui, waweza ukaingia dada, kwanza ukapata maumivu cha kwanza. Cha pili ikatoka chui afu ikapotea. Uwe na mtoto mmoja ama wawili. Sasa huna mtoto wao weka uzazi wa mpango wa kazi gani na wewe shoga yangu? Hebu jifikirie sana, jiongeze.
Nizuie hizo mimba ambazo hazitarajiwi shoga yangu. Maana kazi yetu ndio kama hiyo.
Sasa kama hutaki mimba shoga yangu, si kinga zipo.
Alafu shoga yangu hapo itakiwa nifunga kidogo masikio shoga yangu.
Ile sio nzuri. Yaani ile sio nzuri shoga yangu, kwanza za ukabridi wewe kama mbuzi.
Shoga yangu kwa maziwa haya sasa si nitakufa mimi.
Utakufa kidogo. Tena afa ajiona.
Shoga yangu dada, kunapoelekea shoga yangu nitaacha dada. Naacha kabisa, siendi shoga yangu. Bora dada nitumie zangu mipira tu dada.
Ndio kichwa baki.
Shoga yangu yani hapa nikamaliza kusukua hapa ni sana sana tu.
Dada usiende. Usiende, nawapenda sana. Yaani ile kizaazaa ile achieni dada. Yaani
Niambie koma.
ukashikwa na pressure wewe ukamaliza kila hospitali. Lakini ndio hivyo dada, kama kuna lokutuma dada uache. Nawapenda sana dada, si kitu kizuri uzazi wa mpango.
Wa kwanza mimi shoga yangu nishakusikia. Umo tena.
Shoga yangu.
Nenda nikwambie hii.
Haya yote tisa.
Site.
Tulieni. Na ubuyu maana sio ngeje hapa tena.
Wewe nawe.
Wewe. Haya shoga, hiyo sare ya huyo Aisha mshipata.
Aisha yupo tena.
Aisha Miguno.
Si Aisha Miguno na wewe
Ah.
Shoga yangu.
Hey, shoga yako mwenyewe hujui. Ah, mistaki.
Sijui udugu dada.
Ehe, haya ndio vipi? Ishaletwa huku kwenu.
Hatujaletwa shoga yangu, kwani nyuko?
Haya tusubirie, tutaletewa.
Watu dada zikifika mambo kama vile maikaika nyingi mama, huku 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 mama.
Maji. Mama. Ah, lazima zifike, si ndio wenyewe shoga.
Hiyo siku sasa.
Kwanza shoga yangu, kwanza tutaachaje kuletewa shoga yangu? Sisi ndo mapambe.
Niache.
Dada madada wa harusi.
Mna hela za sare au mwasema tunataka mkope?
Shoga yangu wala hatukopi.
Babu wewe kudaiwa muhimu.
Mimi mwanamke bila madeni haishi.
Shoga yangu.
Ah, shoga yangu sitaenda lakini dada. Ah, mistaki mgonjwa kalalaje?
Wewe nawe ushaanza mambo yako eh?
Tutaenda bwana.
Nenda.
Kachaeka eka huyu. Fumua fumua.
Ah, shoga yangu nenda tu saluni.
Wale.
Oh, unaninogesha tu unanibeba hapa. Huko kwetu si nitaenda mwenyewe.
Ah. Unajua umependeza. Kwani
Aisha shoga yangu. Kweli ni wewe Aisha? Yaani pia limemshuka shoga yangu. Kwa hiyo mimi muona alivyo tayari kwanza. Mimi kukutambulisha huyu mwanaume ni kwa kocha Aisha. Hebu njoo hapa, sogea hapa muone vile.
Mwanao ni malaya na wewe mwenyewe malaya.
Kazi yake kuchukua wanaume za watu.
Pia malaya. Mama zenu pia malaya. Kachukua mwanangu. Kachukua mwanangu, mwanangu kachukua mwanangu.
Bwana wako uko wapi?
Mwanangu mpaka huko.
Ulimkuta naye? Ulimkuta naye?
Nimekutana leo.
Umemkuta naye kwa nini naye?
Kama nisingemkutana naye ningekuja.
Watoto malaya mmeshindikana kwa wazazi wenu.
Wewe ndio malaya.
Mimi sija bwana wako na bwana. Wewe una bwana. Mwenye bwana atakuwa wewe. Wewe ukichukua bwana bwana wewe. Wewe
Mwangalie. Mama malaya pia na mwanae.
Chukulia mambo kabisa. Hiyo dananta toboa toboa huko.
Washenzi wakubwa na nyinyi mama.
Afu nachukulia poa. Angalia tubwada nini? Tupita nini chafu tunachukulia poa. Hiyo
Watoto hamna adabu nyinyi, washenzi wakubwa. Nyinyi tena msifike hapa nyumbani kwangu na Aisha, mkimwona kwa mtani marufuku kumfuata hapa kwao.
Itatokea huko huko. Wadananta nyie.
Watoto mna chango baya.
Oh, mchukulia mambo kabisa. Wadananta mnachuki zenu chafu. Mnachukulia mambo. Angalia, oh, sia na mkubwa.
Jamani, shida hapa mtaani. Washenzi nyinyi. Watoto hamjafunzwa makwenu, watoto mna laana nyinyi. Kachukuliwa mume, kachukuliwa mume. Nani mwenye mume hapo? Mwenye mume nani? Nendeni huko. Washenzi kwa marufuku kumfuata Aisha hapa kwangu. Washenzi wakubwa na wewe. Haya, tatizo nini niambie? Haya.
Umalaya tu.
Kwenda.
Kwenda huko.
Eti nasikia Yesu kazaliwa Marekani na Mtume kazaliwa Sudan, mjomba Magufuli kazaliwa Pakistan, na uko Bongo bwana kazaliwa aka yuko Gongo la Mboto sana imba kisingele, mwanangu Kosa Techi Kongo fundi baskeli, yuko zake bize anatengeza pedeli.
Aisha yuko wapi je?
Aisha kinakuchokoa.
Yeye anaenda kuchokoa huko, akirudi huko hana tamia. Anaenda chokoaje na wakati huu muda kupika?
Sasa bi mkubwa, njoo usikize na kigongo kimoja kikali sana hicho bi mkubwa, njoo kisikilize.
Kwa hiyo mimi niache kazi zangu nikusikize huko pumbavu wako unaofanya hapa. Wewe unaacha kuna kutafuta kazi ukafanye, unakaa unaimba imba mistari yako sio na maana hiyo.
Ah, kwa mbona kazi za muhimu sana.
Ndiyo na kazi ya muhimu. Wewe umeona hiyo kazi?
Iya.
Hiyo 500 itasaidia nini mimi?
Njoo usikize nyimbo sasa, njoo uchukue 500 hii hapa.
Ah. Ya nini?
Hii hapa njoo usikilize, njoo kae hapa unisikilize.
Ndio napo 500 tena itasaidia nini 500?
Kwa hiyo 500 wewe haitaki.
Naitaka.
Ashika hii hapa.
Haya mwanangu.
Kaa sasa sikiza mafundi. Sikia sasa ngoma hiyo. Sikia hapo. Kanumba naye bwana kazaliwa Uturuki, uko ni bodyguard sana shikaga bunduki, mwanangu Sharobaro kazaliwa Uswizi, uko sotozi tena, yani we bonge la chizi. Hapo sitoboa hivi mkubwa wangu.
Ah, watoboa, watoboa, watoboa mwanangu, watoboa.
Natoboa eh? Ah, wajua bi mkubwa. Wajua bi mkubwa wangu nini? Maisha mimi nishachoka juu ya maisha. Kwamba mimi nalala juu afu chini nalala kuku, kwani akinya tu harufu yote imetawala hapo ndani ya chumba.
Haya mwanangu. Sasa mwanangu kwanza ukalale wapi?
Ah, sasa maneno gani unaniambia? Yaani nitakuwa nifanye mambo kama haya hapa sasa hivi. Yaani kwamba mimi hapa sasa hivi nitoboe mambo mjengo mjengo nini, si unajua? Mambo yanakuwa kwa safi.
Unachokaje mwanangu na kati ndio maisha yetu? Mungu ndio alivyotuandikia hivi. Unataka ushindane na majirani walikopo na nyumba za geti?
Ah. Nataka kujua story ya babangu.
Mwanangu unanikumbusha mbali ulipotajia babako. Babako alishakufaga wewe.
Najua siku zote kama babangu amekufa. Ila nisije kujua kwamba babangu alikuwa nani, alikuwa anafanya kitu gani au ana wazifa gani.
Historia ya babako itakusaidia nini hata nikikwambia mwanangu?
Asema unajua nini mkubwa wangu?
Haya.
Kuna kitu unanificha.
Kitu gani hicho mwanangu?
Nataka kujua historia ya babangu.
Babako alikuwa Hamisi, mpiga miziki yule.
Mpiga ile muziki ya bendi, ile muziki ya zamani.
Ndiyo, ndiyo miziki ya kizamani.
Sasa kama babangu mimi alikuwa Hamisi, alikuwa mpiga muziki kama unavyosema. Na mimi kwa maisha yake yalikuwa mazuri.
Ndiyo, maisha yake yalikuwa mazuri mwanangu.
Yalikuwa mazuri eh? Kwamba babangu mimi alikuwa mshua eh?
Sana, babako alikuwa mshua.
Kwamba alikuwa pochi mjalote pochi nene yani limejaa.
Pochi nene babako nilikuwa na enjoy naye, sijui kumbi gani na starehe gani ambayo sijafanya naye babako. Mimi mamako nimeingia kumbi zote za starehe hapa duniani nimezimaliza.
Du, kwa hiyo mkubwa wangu alikuwa pambe.
Ndiyo.
Sema nini mimi mkubwa wangu? Yote 9 la 10. Ah, mbona sisi tunaishi maisha haya ajabu?
Maisha haya ajabu. Si ndio maisha yenu, unataka ukaishi vipi?
Acha mimi nipambanie huu muziki. Najua kwamba one day mimi nitatoboa tu.
Mwanangu, maisha yanabadilika. Tangia afe baba yako maisha ndio yamegeuka hivi.
Kwamba babangu na ushua wote ule mambo ya kuvaa mabling bling, mambo ya macheni macheni, mambo ya miguu miguu mikali, kwamba wewe umeshindwa kujiongeza kupata mazingira madusu.
He, tena wala usinikumbushe hayo mambo ya kuvaa biblia, yani mama yako sijui nguo gani inaitoka hapa duniani mimi siwepo nayo. Sikate mimi Mariamu.
Ehe.
Yaani ilikuwa pambe mama yako, nguo itoke leo dukani nitaenda kuinunua nitaivaa Mariamu mimi.
Ukipisa na kipochi hiki, ukipisa na kiwigi hiki, mara kijilera hichi, mara vijiswali swali hivyo ulikuwa unatesa.
Anawatesa vibaya maana hapa mtaani kwa navuma mimi tu kazi kunisema mimi. Yaani alikuwa anatesa. Usimuone mwanangu Aisha vile kutamba na kutesa, mwanangu asikii kafuata kwangu mimi ndio Mariamu. Aisha kafuata kwangu. Pambe mwanangu mwacheni atese. Na maana watu wanasema sana hapa mtaani. Yaani afadhali babako wewe kuliko babake Aisha. Babake Aisha ndio alikuwa ukilala naye anakuachia shilingi 2000 asubuhi anakuambia ufanye mali fa kula. Mwanangu 2000 hiyo inanisaidia nini? Ndio maana nikamtafuta babako wewe ili apate kunistiri.
Du, kwa baba Aisha alikuwa mtata ile mbaya.
Ndiyo babake Aisha kwa ananipiga mimi, mwili huu ananigeuza geuza kila siku ananipiga mangumi mwanangu. Yaani wewe acha.
Ha, alafu hata hiyo ngeo nayo inakakutoa wewe ngeo hapa usoni.
Ndiyo babake Aisha.
Huyo.
Umeniona uso wote kaniharibu kwa ajili ya baba Aisha.
Ha?
Ndiyo.
Na sema nini unajua? Kumbe kile kitoto kinaringaringa, kumbe babake alikuwa maskini tu.
Ndiyo babake alikuwa maskini, yani afadhali na babako wewe kuliko babake Aisha. Babake Aisha kwa ukilala naye mpaka asubuhi anakugea shilingi 2000 ufanye maarifa ya kula mwanangu.
Hii kwa mimi nashinda kula tu.
Tunashindia kula, tunashindia njaa, ile 2000 utaifanyia maarifa gani mpaka ule baba?
Du. Sasa kama wewe ulikuwa unakula bata, kama kumbi zote ambazo wewe umezunguka, sasa kwa nini tunaishi maisha haya? Ni kwa nini ambapo tunaishi maisha? Kwa sababu utakuwa ujiongeze.
Mwanangu maisha yanabadilika.
Tuachane nao bi mkubwa.
Ndiyo mwanangu.
Sasa tunakula nini?
Tunakula nini? Unauliza mimi tunakula nini? Si utoke wewe ukatafute hela ulete tunakula nini? Una kazi ya kukaa na pesa yako kunyongola nyongola unashindwa kutafuta hela hapa. Inuka katafute kazi ulete unga tukae hapa tusongee tule.
Sasa jelo si ndio umekupa hilo jelo?
Jelo ile la kwangu mimi.
Sasa mimi nitakula wapi?
Uwe kale huko katafute hela nije nisonge ugali mimi nile.
Hii jelo ndio lile linaondoka.
Hii nini? Ndio linaondoka ili mwanangu.
Hey, yani afadhali hata nimekuona. Maana hey, wewe kunifanyia mimi kitu kama hiko.
Subiri kwanza. Salamu kwanza dada.
Sasa hivi dada yangu.
Salama, mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima dada yangu, naomba kwanza uniache maana ni yaani unajua kila yeye kwa sababu nimempata huyo nilikuwa namtaka.
Sawa, naomba nikusikilize kwanza.
Naomba tu uniache. Hivi wewe kunifanyia kitu kama hiko? Hivi unajua yule mwanaume mimi nimempataje? Hivi unajua mimi mwanaume kiasi gani?
Nisikilize shoga yangu. Nisikilize shoga yangu, nisikilize basi. Sio na dhamira yangu shoga yangu, ni shetani tu alinipitia mimi.
Kwa hiyo shetani mimi, shetani anaweza kutoka na mwanaume wangu mimi? Mimi ningekuja nikaja mchukua bwana wako.
Yeah. Nisikilize ndugu yangu, usinidhalilishe basi.
Eh? Wewe unajua mwanaume anaume kiasi gani?
Sawa. Sawa, naelewa. Hebu sikiliza. Sisi ni wasichana, tusigombane kwa ajili ya wanaume. Sawa? Tusigombane kwa ajili ya wanaume. Naomba
Dadangu kinaniuma.
Sawa, najua unaumia.
Kinaniuma. Yeye alijifanya sana mwanamke sana akaamua kukimbia.
Naomba umsamehe Aisha. Yeye ni mwanamke na wewe ni mwanamke, sisi ni
Eh?
Shoga yangu, nisikilize nikwambie.
wasichana.
Mbona watu wanavyoniangalia kule mimi ninadhalilika shoga yangu.
Msigombaniane kuhusu wanaume. Msamehe Aisha. Kashatambua kosa lake, msamehe Aisha.
Karibuni.
Asante. Dokta, samahani. Mimi nina shida.
Shida gani?
Na wewe ni kama mwanamke mwenzangu, lazima utanisaidia hii shida.
Nakusikiliza.
Mimi ni mjamzito. Lakini sihitaji kuzaa, nahitaji kutoa.
Hivi unajua madhara ya kutoa mimba? Unajua? Sasa kwa nini unataka kutoa mimba?
Kwa sababu siko tayari kuzaa. Kwa jinsi ninayopanga katika maisha yangu hayatotimia kwa nikija kuzaa. Kwa hiyo naomba unisaidie tu. Najua.
Kutoa mimba ni hatari. Kwanza unahatarisha maisha yako, pia unaharibu mfumo mzima wa uzazi wako, yaani uterasi. Sasa kama huna malengo ya kuzaa, kwa nini hukutumia njia za uzazi wa mpango? Hamkutumia mipira? Zote zinakinga mimba. Kama bado ungetumia hizo njia. Kuna sindano, kuna vidonge, vipandikizi, vyote vinazuia mimba.
Hapana, mimi sipendelei sana hivyo vitu. Mimi nakuomba tu dokta. Yaani mimi pesa yoyote utakayotaka nitakupa.
Mimi sitaki pesa. Sihitaji pesa. Naomba zaa. Mbona mabinti wengi wanazaa watoto wao vizuri na wanakuwa? Kwa nini wewe? Kwa nini utoe?
Mimi ni hivyo tu nimekuja sababu wewe mwanamke mwenzangu utanielewa na utanisikiliza pia. Naomba nisaidie kwa hilo hapo. Lakini siwezi kuzaa muda bado. Yaani nitapoteza future yote. Yaani mwili wangu kila kitu nitapoteza.
No, haiwezekani.
Dokta.
Mimi sitoi mimba. Nimemaliza. Naomba muende.
Cheka.
Nendeni, na kazi nyingi za kufanya.
Huo mshahara wenyewe unaolipwa shinga? Yangu ndo nataka nicheze naye. Simu yangu iko?
Sikilizeni bwana. Angalieni mtagongo mnajua. Ah, na mtagongo mnajua. Oh, hakuna ziara. Oh.
Umeleta uchague wewe sasa ndugu yako.
Ila nini kule hapa sijaona.
Na ukweli hapa za watoto. Tutafika sisi makurumbembe. Sasa tukaenda kucheza video dara huko tukacheza vizuri.
Vipi, mbona umepoa hivyo? Kuna shida gani yani? Kwa nini? Nakusikiliza.
Unajua mimi yaani mpaka leo sijaona siku zangu kabisa.
Zimeenda wapi siku zako?
Hii inamaanisha ni mjamzito.
Mjamzito? Mbona sikuelewi?
Sasa nielewe vipi? Mimi ni mjamzito ndio ninachomaanisha.
Mimba imeingiaje?
Wewe hutaki, si ndio?
Ili kumbuka mazingira ambayo tumekutana nayo. Nimekuta kwenye mazingira ya kudanga, sawa eh? Kwa hiyo usinichanganye mimi.
Yaani hata kama lakini ndio hivyo sasa, mimi mjamzito utafanya nini sasa? Naisha kuambia hivyo.
Pili usinichanganye, sawa eh? Mimi ni mtu wa mjini pia, sawa eh? Nakwambia usiniuzie mbuzi kwenye gunia. Mimba sio yangu, sawa eh?
Unajua sitaki kunichanganya. Yaani nimetoka huko mpaka nikaja hapa, mimba ni ya nani? Mimba ni ya kwako. Kwa nini hutaki kunielewa sasa?
Mimba yani haiji kama chafya, sawa eh? Tena uondoke zako, usinizingue.
Yaani mimi hapa naitwa sitoki. Huu ujauzito ni wa kwako.
Inabidi uondoke.
Siendi.
Yaani siondoki.
Twende bwana.
Niachie bwana.
Usinichanganye.
Na nini?
Usinichanganye.
Siendi.
Huwezi kuniuzia mimba.
Ndio nishakuuza sasa kama unajua umekuja.
Ah ah.
Yaani hapa nalala, nishakwambia nimekuja, huu ujauzito ni wako. Niende wapi? Siendi. Tena ndo na wewe niende wapi?
Amka uondoke.
Sitoki. Nalala na usiniamshe.
Mama ondoka uondoke.
Niachie bwana, kwani una shida gani?
Na begi pia chukua ondoka nazo twende.
Sikiliza nikwambie. Tena unisikize kwa umakini.
Shika kidole chako bwana.
Nini? Yaani usione nimetoka huko mguu mosi mguu pili ukaona kushobokea sana, umesikia? Mimi mtoto wa mjini bwana, ni zaidi iweje? Tumbo naitoa alafu hamna wa kunifanya chochote.
Toa bwana.
Natoa ndio, waona nikija hapa nikifanya fanya nikilalia ufikiri nakuhitaji wala sikuhitaji.
Nimekuchukua bwana kwenye kama starehe tu bwana. Ondoka zako bwana.
Usisukume bwana, kwa sababu mwenyewe.
Ondoka bwana. Ondoka bwana, vipi bwana?
Naenda.
Wewe vipi wewe?
Sara, karibu.
Haya, asante shosti. Nafikiri nakaa basi.
Mm.
Ah, Adhi.
Poa.
Nimekuja shoga yangu.
Mm.
Twende kwenye ile ahadi yetu ya mjini.
Hey, shoga yangu mimi nina kazi.
Wewe tena.
Mm.
Shaanza.
Nimeanza na nini tena shoga yangu na kati naosha vyombo hapa mimi.
Kila siku una kazi wewe. Kila siku una kazi. Ndio ile kifaranga utanyonya kesho, kifaranga utanyonya kesho. Mimi pia nitanyonya kesho. Haya sawa. Mna neno, mimi basi ngoja niwahi maana siwajua tena. Sasa mkae. Haya poa.
Kwanza subiri Sara. Kaka. Sara, shoga yangu nimekota ndoto hiyo. Huwezi kuamini Sara.
Mwajuma usiniambie.
Sara ni moto amekufa.
Mimi?
Wewe huyo. Watu hivi tunakulilia wewe Sara. Yaani tunahangaika kukua, yaani tunahangaika ili tujue uhai wako utapatikana au vipi. Tunataka kuokoa uhai wako. Hapo hapo nitokee mikononi mwetu.
Mimi?
Huwezi kuamini yani. Hey, unacheka masi, yaani unaona makazano utani.
Sio nacheka shoga yangu. Yaani hiyo ndoto ulioniotea wewe. Yaani sijui imenipa faraja gani yani. Si unajua tena watu wa zamani. Bibi yangu aliniambia, ukiota umekufa, ujue utaolewa. Ukiota umeolewa, ujue utakufa. Kwa hiyo shoga yangu umenipa hiyo ndoto. Wala isikutie pressure.
Eti.
Shoga yangu usiwaze. Ogopa kufa shoga yangu. Mimi sifi shoga yangu, ndo nitakachezewa.
Wacha.
Usiwaze. Shoga yangu kwa haya, tutaonana.
Haya shoga yangu dada niache.
Shoga yangu usiwe na wasiwasi kwa hiyo ndoto.
Haya bwana niache mimi na ushoshe zangu vyombo la sikutoi bwana.
Usiwaze. Haya poa.
Haya salimie.
Haya.
Mbona uko pesi hivi?
Simu niko kwenye sijaisikia wala sijaishika pia, sijui nimesikia.
Bado kueleza hivi na wingi ujibu.
Nilikuwa nimegombeza.
Oh, sawa. Niambie lakini.
Safi.
Mwaka huu nitakumbatia mawe.
Baadaye ili cheki simu.
Dada shoga yangu mimi nitakumbatia mto dada.
Ni Au la walioshiba.
Ah,
Baadaye itabidi tu mambo ya kawaida tu hayo. Ukiwa na pesa vitu vyote vitapatikana. Sasa mambo sielewi. Kama kawa. Karibuni. Poa poa.
Oya wanangu we.
Niaje babu?
Naona mmetuli au sio?
Kama kawa.
Uhakika.
Bwana freshi.
Ile ile.
Ile ile.
Ah, nipeni kaifa wanangu sana.
Bwana freshi mwanangu. Una pesa. Hivi vitu vya kawaida sana, utabadilisha mandinga, mademu, utavaa, utafanya kila kitu.
Sasa mwanangu, pesa au nyota mwanangu?
Yote itakusaidia nini babu? Hizo ni pesa. Ukiwa na pesa kila kitu, wewe unakaa kwa bi mkubwa pale, kila kitu bi mkubwa, unafikiri utapata wapi vitu kama hivyo?
Oya wanangu we.
Oya.
Niwaambieni kitu.
Ndio.
Tatizo sio pesa wala nyota. Sawa eh?
Kumbe nini?
Tatizo kaka, hapa mjini michongo mingi.
Mwanangu hapo muongea. Michongo mingi.
Michongo mingi.
Sasa mbona michongo moyo, unajua michongo yenyewe mimi je mzee mimi sina ujue.
Yuko wapi huyu? Ai, michongo kivipi? Kwanza mwanamke sasa hivi bila kumdanganya haendi. Sawa. Tumia uongo mwingi. Ndipo atakupenda, lakini kumwambia ukweli hawezi kukupenda kaka.
Sasa mwanangu mimi namdanganya vipi wakati sina hata mia mfukoni maisha yangu yenyewe?
Alafu kingine sikiliza. Wakati mwingine pia uongo huwa unafika mwisho. Yaani cha msingi ni kwamba hapa ni mjini. Kila avukae barabara hutumia akili yake.
Aswa?
Sio kila kitu tu unaweza kukipata kiholela tu. Issue ni pesa, na pesa ni michongo. Mimi naamini wewe ni shujaa. Shujaa siku zote anaweza. Na ukitaka vitu vyote, wewe kuwa serious, ungana na sisi utapata kila kitu.
Kweli. Sema hiyo chengine cha kuongezea mwanangu. Chengine kwamba jua kuvaa. Mwana mimi hapa jinsi ilivyo na muonekano mzuri. Yaani hata Wema Sepetu akija achomoe hapa.
Kumbe waga mimi nafanya vibaya eh?
Sasa unamvaje damu la kutongoza mshikaji wangu? Si baharini kabisa hii.
Da kweli mwanangu.
Acha ushamba mwanangu, town hapo unajua. Oho, unatamani
Ina zamani hata niwe cha wako, kwani sasa ngapata pata hata vile vijini na nili vile ambapo umepitia pitia afu mimi nikaviva.
Sikiliza, hivi vitu vya kawaida sana. Pesa ina mwenyewe, alafu hamna pesa haramu. Yaani pesa yoyote, pesa yenyewe ukiangalia katika mazingira yake, usio uketia uharamu. Iwe umetumia hivi, iwe umetumia, umepiga, pesa ni pesa tu.
kweli.
Kwa mimi mwenyewe sasa hivi hapa na appointment ya hela sasa hivi. Kwa kama vipi mazee, tunaona tutaonana.
Au sio mwanangu? Big up mwanangu.
Fresh.
Tutaonana leo mwanangu, au sio?
Bwana poa. Bwana fresh.
Poa ina noma ndugu yangu.
Poa poa.
Poa poa. Sasa umeona ulichoambiwa eh?
Vipi wewe? Mampwanye, mwajifanya moja kupiga kelele za mwizi nyinyi. Njooni sasa. Wajinga ni. Njooni mkaji kuku kubwa hii hapa mafala ni. Mwaletea wananga ni. Muondoke kuna deki zenu. Washenzi nyinyi. Njooni kama nyinyi wanaume kweli. Kuna mwizi huyu hapa mafala ni. Mwizi mwizi njooni. Mambwa nyinyi. Nyie. Njooni niwaonyeshe. Mambwa nyie. Nyako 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 nyako. Njooni mwingie. Mafala nyie. Makini ngilika mimi ndo Aisha. Pumbavu zenu mmeondoka bado mpo, rudini. Manyau nyie.
Mara utaona. Kiwanja ni kikubwa. Sawa. Kwa hiyo position hii nyumba kubwa ina kwa hivi nyuma hivi kuna uwanja mkubwa sana unabaki. Umeona mazingira yake hapa mbele jinsi yalivyo kama unavyoyaona. Umeona? Kwa hiyo iko poa sana.
Kwa mpaka kule katika ile eneo
Pale kona pale. Ndio mtiririko pale kona pale ndio mwisho wa kiwanja. Ila kote huku
hebu nionyeshe ile jiwe la pale.
ile pale. Ah, sawa.
Kwa hiyo bikoni hii huko wengine sio?
Ah, mwisho pale isipokuwa sehemu hii yote ni sehemu ya hii nyumba.
Okay. Kwa hiyo hii nyumba ndo yani ambao ndo jamaa alifeli na nini, kwa hiyo ndo anataka kuuza moja moja eneo. Sasa kwa kitu kimoja. Ndio. Mazingira haya nimeyaona. Umeona? Lakini sijua mtiririko wa maji inakuwaje. Lakini kwenye misingi ya maji tuachane nayo. Tutakachojili yani mbele, au sio bwana? Kama kuna mipango ishakuwa iko sawa. Alafu nitakugusa kwa simu, tutakuja tutajua jinsi gani ya kuweka mazingira fresh.
Da kweli.
Nimepaelewa, japokuwa kuna changamoto mbili tatu, nimepaelewa.
Mambo ya kawaida tu wewe mwenyewe jinsi ulivyo yani. Waweza ukarekebisha tu.
Wake.
Oh, shemu.
Niambie.
Poa, mambo.
Good.
Mzima.
Ah, za siku.
Fresh wapi?
Ah, nataka niende kumbele town. Si unaelewa tena harakati.
Da, umependeza.
Habari yako?
Leo mchongo mjini hapa.
Na uzuri unachangia.
Umedamshi sana ni.
Umeshaanza mambo yako.
Poa shehe basi. Aisha Miguno huyo. Poa baadaye tuwasiliana Aisha. Poa poa.
Mzee unajulikana.
Ah, sana tu.
Kitu gani kile?
Ah, unaelewa kaka.
Naona mambo yako moto.
Ah, acha zako Frank bwana.
Kama nakaelewa hivi kwa mbali.
Mtu mmoja tulie unajua.
Unajua nini katika maisha? Kila mtu hajatulia. Ila isipokuwa kuna nafuu fulani zikiingia za kimaisha, utafuta sehemu unakaa unatulia. Kwa hiyo watu kama hawa sometimes unaona pasua kichwa, lakini kimzingatia kula, kuvaa, anachotaka anafanya kwa wakati, yule anapoa.
Ah. Kwa hiyo kama umempenda.
Wewe mtu mzima unaelewa bwana, tusiongee sana. Ambaki unayo?
Babaki mimi ninayo.
Basi haina shida, hebu tumalizie vyao kule. Wao wengine wanafuata.
Frank bwana. Habari yako Sara?
Poa.
Kutoka wapi huko?
Natoka dukani. Mbona napokupigia simu upokei? Shida ni?
Ipatikani. Ah, pengine ni mtandao sababu sio wa kwanza kuniambia hivyo. Watu kibao wanalalamika. Na hii hali ya mvua kidogo network inasumbua.
Yaani toka siku ya mwisho ambayo nimeachana na wewe, ni mpaka leo mtandao unasumbua.
Sara, unaelewa bana, yaani kwa mimi nashinda kuelewa sijui kwa nini ni simu yangu au vipi?
Sawa. Najua milima ikutani na binadamu wanakutana.
Una maana gani?
Mimi nilikuwa na maongezi na wewe. Lakini ningeomba tuende nyumbani.
Hapana, naweza kuzungumza hata hapa mara tosha.
Sawa. Mimi nina mimba.
Nini? Sara, una mimba yangu? Sio kweli. Mimba ya nani hiyo?
Ya Rama.
Sasa time na wewe sasa hivi kama una mimba upelekea kina Ibra ambao wana watoto. Mimi sasa hivi sijapanga kuzaa kabisa na mtu yoyote.
Sikiza nikwambie Rama, usijitie ufahamu. Ibra sijawahi kulala naye. Sijui umenielewa. Huu ujauzito ni wa kwako na baba ujauzito ni wewe. Kula utokotoko ulikuwa ukiongea, oh nitakuoa, oh nitakununulia gari, nitakujengea nyumba. Ulinifanya mimi mwanafunzi. Hujapanga kuzaa. Na kinachokushangaza nini sasa?
Yaani niambie, hiyo mimba ina miezi mingapi?
Kwa vile ulikuwa ukifanya raha zako ulitegemea matokeo ni?
Sio kweli. Kwangu kunipendea mimi kama mimi. Sawa. Sara, hiyo mimba, narudia tena, hiyo mimba sio ya kwangu. Sawa, mtafute baba hiyo mimba ndipo mpeleke, lakini sio mimi Rama. Umekosea njia au? Eh? Umekosea njia Sara. Hiyo mimba si ya kwangu.
Sikiza nikwambie kitu.
Usijifanye ni mbabe. Sijui umenielewa? Yaani usijifanye ni mbabe na usijifanye ni mjanja. Huu ujauzito ni wa kwako na utaubeba. Kubali ukatae. Hii mimba ni yako. Sina mwanaume mwingine niliyokutana naye zaidi yako wewe.
Wewe ulikuwa unataka chips Sara, nilikuwa nakukatia. Hivi nataka chips, nataka kuku. Sasa nakuletea.
Kwa mimi ulijua najazwa kwa mishikaki tu.
Chana mimi mpuzi nini?
Rama. Utakutana na baba enzio. Shoga yangu. Si wamjua yule Rama?
Mhm.
Rama wamjua vizuri lakini wamtambua lakini.
Namjua haswa. Nammanya nakwambia haswa tena vizuri tu.
Shoga yangu alichonifanyia Rama. Yaani sitokaa nisahau.
Mhm.
Waje sitokaa nisahau.
Mm.
Leo ndo nimekaa nimeshika tama nimeamini wanaume si watu.
Mm.
Yaani shoga yangu, yaani sijui nikueleze kitu gani. Rama aliniahidi vikorombozo vyote. Atanioa mimi.
Naambia koma shoga yangu.
Ataninunulia gari mimi, atanifungulia duka mimi.
Eh?
Mwanamke si ndo nikajia.
Mm.
Mamangu alikuwa simsikilizi. Akiniambia kisimsikilizi. Dada kuta kiguna njoo kwa mwanaume. Nishalibeba dada.
Makubwa.
Ewe! Dada na habari zangu mjini shoga. Sina baya.
Shoga yangu, hebu njoo kwanza ukae.
Ah, una nini? Kuna nini?
Maana hebu si ukae kwanza.
Ah, shantoa. Haya, mna nini? Maana hamuishiwi ehe.
Basi taratibuni mtani wana pressure.
Tena naomba unyamaze. Tena unyamaze.
Ha, kuna nini?
Hey. Shoga yako huyo kataka.
Manini?
Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Kanitafuta jidude gani jizee?
Kapachikwa tayari.
Yaani kuzunguka kote huko sijui kawezwa, sijui kapachikwa, kumbe ni hicho.
Hey, shoga yangu kwani cha ajabu?
Kwani mzigo?
Wewe umebeba? Wewe umebeba shoga yangu au una kazi ya kuongea tu hivyo? Wewe umebeba?
Ya basi tuache.
Ha.
Basi yote 9 10. Ha, shoga umeamua lipi?
Nashukuru pia mlivyokuja ili nijipate huo ushauri.
Haswa hapo ndo ulipaacha hapo.
Mwanaume nilivyomtamkia tu baba nina mimba. Mpaka sasa hivi najua chakaloipitia.
Shoga yangu umezidi, shoga yangu umezidi, maana yeye alikuwa tukikwambia bwana acha hiki, muache yule, haeleweki. Shoga yangu atuona sisi.
Basi shoga yangu simchambe sana.
Shoga yangu itoe, maana kupendeza kote, kuvaa kote, ndio hiyo kazi shoga, itoe.
Wewe.
Hadi mimba niitoe.
Auliza swali tena. Shamchoka.
Shoga yangu dada, hiyo kazi kula tutegemea hapo, kuvaa tutegemea hapo, kudamshi kote kwa mtani tutegemea hapo. Yaani hapo kikubwa tu ni kutoa. Ataka uzuri itoe.
Washoga zako wote tutakusaidia uitoe. Kama utatuna sisi wabaya shoga yangu, ling'ang'ania hilo uchakae ufuje.
Niacheni. Wanaume si watu. Unajua si watu. Si watu.
Kiranga kimekuisha sasa eh? Wanaume si watu.
Wanaume ndo wajua leo shoga yangu kama si watu. Ila haya sawa, yote tisa shoga yetu. Siwezi kukusema vibaya. Hiyo ni ajali kazini shoga yangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninachokuambia, itoe hiyo mimba.
Nitoe mimba.
Ah, auliza tena. Unajua nichanganya wewe. Toa mimba eh.
Sasa mimi naanzaje labda?
Sasa wewe uko unapotaka mimi nikucheke useme ninadharau. Uanzaje vipi yani? Yaani msichana bado tunautaka. Utoni sisi. Yaani mimi nakwambia sio nakuchamba shoga yangu, nakupa ile ukweli. Umetuona sisi tukishika mimba. Shoga ndio hivyo, utake utoe, kama utake utachakaa shoga yangu. Tena utachakaa mna atakaye kutaka.
Antizama.
Sijui unanielewa?
Basi msiniseme sana.
Ah, katakwambia wewe ni mwenzetu mtu.
Shoga yangu, sio tusikuseme sana shoga yangu. Kwanza mimi kwanza umenikera shoga yangu. Wenzako wote sisi twaenda tufanya mambo yetu, lakini shoga yangu dada tunakinga dada shoga yangu.
Gayo.
Sawa, basi mtaniwa na pressure jamani.
Wewe.
Sasa sikiliza shoga yangu. Nina dokta wangu huyo. Hey, hana baya huyo. Yaani wewe anatoka laki hii. Lakini shoga asafisha kila kitu. Yaani haachi hata kiwembe ndani ya tumbo. Sijui unanielewa? Ni 100,000 tu yako.
Shoga yangu kwako. Sitaki kusema dhambi. Naweza nikasema nishakubali kulibeba hilo dhambi. Ana hiyo 100,000 mimi naipata wapi? Kwa hiyo laki sina.
Ah, wanchosha.
Mimi na 50 kama 50.
Kwani wakopwa?
Kama mtanistiri sawa. Kama
Haya basi sawa. Umesema 100,000 huna. Mimi nitaongea naye, nitamchombeza kwa 50,000 tu atakufanyia. Wala hana shida dokta wangu. Yaani namwambia tu na mtu fulani 50,000 tunayo. Sasa hivi shoga yangu arudi usichana dada, ila iwe mwanzo twakupenda shoga yangu, lakini mwenzangu si umejiachiaje?
Huyu shoga yangu wanihakikishia nitarudi mpya.
Mama warudi mtoto saa 6, mtoto una baya.
Umenielewa? Shoga yangu ukae utulie dada shoga yangu, utaniona mimi nina mdomo na kusema sikupendi, lakini shoga yangu twakupenda sana tena sana tu shoga yako, sisi sote twayafanya hayo mambo dada.
Haya basi, nitakuelewa. Kama haja kusikia tena sikio la kufa. Namuona shoga kule apika habari ana. Halo, shoga kazi.
Udugu eka eka dada.
Hakuvurugiki kitu.
Shoga yangu yule daktari yule tulienda siku zile.
Basi lingine shoga yangu na wewe. Umstiri mwanamke mwenzio, usio kaenda kutangaza huko ikaonekana kama si kitu gani.
Shoga yangu hapa kifua kipo shoga yangu, lakini shoga yako ukanikera.
Ana dogo basi huyu.
Ha.
Nenda zangu huko kuna kigodoro leo.
Basi na nyie iwe siri yenu.
Nini?
Iwe siri yenu basi.
Ah, niache bwana. Sielewi.
Ha.
Sio tena sina baya.
We nani?
Babu wetu tupitiane shoga yangu.
Niacheni. Ah, ngoja zangu nikachore dada. Bye koko.
Haya.
Sio tena.
Subiri. Nadhani wakuona nyumbani leo, sio? Haya wewe. Eh? Jambo.
Jambo zako.
Safi, mambo.
Poa tu.
Haya, naona unakuja tu mama bila taarifa. Mbona saizi?
Ah, nimetoka zangu chuo hapo, kuna mitihani tu ya kawaida. Nimeona tu nirudi zangu nyumbani.
Mitihani ya kawaida kawaida tu.
Eh.
Umefanya vizuri? Umebutua butua tu.
Ndio hivyo.
Fanya vizuri, tunaga vitita.
Vizuri ndio.
Mimi najua uko chuo. Saizi najua mimi niko mwenyewe nafunga natoka zangu. Sijategemea kama ungerudi hapa. Umekuja kukuta hamna mtu.
Sasa nimewakuta.
Karibu sana.
Eh, sawa.
Aisha, huyu ni mdogo wangu anaitwa Sofia. Na Sofia, huyu ni wifi yako anaitwa Aisha. Utakuwa naye hapa ama tutakuwa naye hapa. Umeona? Tunajua makazi tena, unakaa peke yako. Tutasaidiana hapa na pale na nini, si ndio eh?
Sawa. Vipi, karibu.
Nashukuru kufahamu.
Mimi pia.
Uko vizuri?
Asante nawe pia.
Nashukuru kumfahamu, anaonekana mchangamfu.
Huyu ndo cute, yani huyu ndo kisura hapa ndani yani. Kimuondoa huyu unayefuata ni mimi. Unaona? Umeona bwana? Lakini sisi tulikuwa tunatoka, basi kama wewe upo na sisi baadaye tuta kwa vile wewe upo inabidi urudi. Lakini ingekuwa haupo ningefunga funga mageti yangu, si unajua tena mimi.
Sawa.
Basi haya baadaye. Sawa?
Sawa, mimi nasubiri.
Haya poa.
Okay, bye.
Ndio hivi. Unajua tena ugeni ndani ya ugeni.
Haya, ulichonitia nini Aisha hapa?
Ndio, mimi nimetoka kusema maana mama ni wewe unampendelea huyu. Sasa ni hivi, kama ni taarifa, sijui ni ujumbe, sijui nini, nyinyi mtajua wenyewe, pigeni mstari vyovyote. Ila mimi nimepata mchumba. Mwana mwana. Na mwana mwana.
Kana nini tena?
Sasa mimi sijaweza kuongea na guna nini?
Sasa mimi sinacheka.
Sikafurahi sasa.
Huyu ana makusudi mama, hata sijamaliza. Kwanza siongei na wewe, naongea na mama yangu.
Wataka nuni?
Sasa
Jamani.
Sasa umeita nini sasa?
sikiliza mama.
Haya.
Nyamaza, kwani umeitwa?
Jamani.
Mama ndio hivyo. Mimi nimepata mchumba na mchumba huyo nataka aje atoe posa.
Ndio.
Na tena sasa mchumba mwenyewe
Niangalia nini bwana mama mwanao, lakini mbona iko hivi?
Sina kuangalia.
Kwani mchumba huyo aitwa nani?
Wewe sina kuangalia kwani shida gani?
Anaitwa Franki, anakaa pale kwa kina nani, kama unaenda kwa kina Masha, hii nyumba ya hapa mkaka fulani hivi. Kwenye ile nyumba nzuri nzuri pale.
Ile tumbo tumbo.
Ndo huyo.
Maana mwana mwanao, lakini mwana mwanao anamwambia mimi ana ya mbona yule miliki mwake amsemi?
Na nini tena?
Ana mwanamke mfupi.
Usimbeze fi yako.
Ambona yeye ni shemeji yake.
Umeona sabi mkubwa kwa dharau?
Jamani, anadharau
Umeona hapo kwa dharau?
Mama.
Aisha, usimbeze fi yako, sivyo hivyo.
Ah.
Ah, mama mimi sikubali. Mama yeye unampendelea sana huyo.
Haya, nampendelea nini?
Ndio hivyo.
Jamani mwanangu.
Mama mimi sasa mimi mtoto sijamaliza. Hamjui hata anaishije yuko vipi, mimi anaanza kucheka, anacheka nini?
Haya.
Mbona yule miliki mwake mimi simcheki?
Haya, endelea jamani.
Sasa bilikimo nani basi zilisha mbilikimo.
Haya, endelea mwanangu.
Anaitwa Frank. Lakini mama, jamani tofauti na sisi.
Mwanangu, mimi nakuruhusu uolewe kwa sababu ushasubiri sana wa imani yako, huyu hajatokea. Kwa hiyo mimi nakuruhusu uolewe tu ndo abomani mwanangu, ufunge ndoa, mimi nimefurahi.
Wewe jimalize tu, piga vigeregere vyako, lakini nakwambia, muona huyu?
Ndiyo.
Lile kichwa lake ni box. Alafu na ninavyomjua mimi, huwa kichwani kuna matope wadudu watupu.
Mama unamwona mwanao?
Kama ninavyokuambia.
Unamwona mwanao kwa kichwani kuna wadudu.
Nisikize nikwambie. Ah, nisikize sasa, nisikize niongee mimi hapa. Wewe usimuongee umemaliza. Na sasa niongee mimi hapa.
Hey. Hey.
Haya mwanangu, lakini ndoa mwanangu ni kama koti likikubana unatakiwa ulivue. Na usikubali mawifi wakakupanda panda kichwani. Mwanamume atakiwa umweke hapa atulie.
Kweli mama.
Umenisikia?
Ndio mama.
Mwanamume yani umweke hapa umtulize, mawifi wasikupande pande kichwani hata siku moja. Wala mkwe asije akakupanda kichwani mwanangu akakutukana.
Niambie.
Au mwanangu wapenda tuishi mazingira kama haya shida shida.
Nani mwenzangu haya maisha ya kuchuma tembele mama mimi nimeachoka. Haya sasa wewe mnafiki. Ulikuwa ninafikia mamangu ndio huyo kaniunga mkono dada.
Ndivyo mwanangu, tena unisikilize.
Swadakta. Mimi tena mama wanijua mimi sina kumpwasha la kumpwashua.
Ndivyo. Ndiyo mwanangu, ndiyo mwanangu, mimi nakuaminia.
Mimi ni hapo hapo. Ha, tena.
Hapa tujapangisha chumba, hapa ni nyumba yetu. Kwa hiyo mwanamume akikuzingua mwanangu urudi.
Ndio. Hakika na mimi
Uhakika kabisa mwanangu urudi, hii nyumba yetu kabisa. Kwa hiyo usizinguliwe na mwanamume mwanangu.
Hii mwambie hivyo. Wewe mwambie tu hivyo.
Mwanangu nimefurahi kupata mchumba mimi.
Wewe piga vigeregere, piga vigeregere vyako umalize, lakini ndio haijafungwa.
Laki.
Alafu wewe maneno yako ambayo unamwambia sasa hivi kwamba oh, sijui mimi wewe rudi nyumbani sijakufukuza siku hizo.